Yesu makofi yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, praise mpo? Praise, naomba tusogee mbele.
Ndio haina mamlaka Bwana. Simama katikati yetu Mungu, katutetee. Kumbuka hata mchungaji Bwana aliko safarini Mungu. Ninamweka mikononi mwako mfalme, pamoja na mgeni mwingine mfalme wa amani. Ninaomba Bwana ni machache ya kufikia kwa jina la Yesu Mwokozi wetu na Bwana kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuanza ibada yetu, tunaenda kumkaribisha msomaji wa somo la kwanza.
Yohana. Oho. Tumefika. Tusoma kwa msaada wa Bwana. Yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8, kanisa tusome.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Mstari wa 9 tusome wote. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Naye alikuwa ni Sabato siku hiyo. Hilo ndo somo la kwanza.
Msomaji wa somo la pili tunakukaribisha.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi ni somo la pili ambalo linatoka katika kitabu cha Malaki 3 na mstari wake wa 11. Tasoma kwa msaada wa Kristo. Nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye, wala hatayaharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wala mzabibu wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa.